Rubaba TV.
Kigogo 2014, Didier Gomes Mlawa. Huyu ni moja kati ya watu ambao mtandao wa Twitter uliweza kuwapa umaarufu mkubwa kupitiliza, kuanzia Ikulu, Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika nzima na mwishoni dunia nzima ilimjua. Inawezekana ulishawahi kujiuliza mambo kadhaa kumuhusu bwana huyu. Alitokea wapi? Anafanya nini? Na kwa sasa yuko wapi? Basi leo kupitia YouTube chaneli yetu ya Rubaba TV, kila kitu tumekiweka wazi. Mimi ni AUGUSTMUCHKNOW. Kuanzia mwaka 2019, jina la Kigogo 2014 lilijipatia umaarufu mkubwa na wafuasi wengi wa mtandaoni nchini Tanzania na baadhi ya nchi jirani ikiwepo Kenya, Uganda na nchi zingine. Kigogo 2014 ambaye jina lake halisi ni Didier Mlawa alijizolea umaarufu huo kwa machapisho yake ya utetezi wa demokrasia, haki za binadamu na ubadhilifu chini ya utawala wa rais wa kipindi hicho aliyeitwa John Pombe Magufuli. Wanaharakati wake aliyokuwa nao Bwana Kigogo ulimjengea maadui wengi na wakubwa chini ya utawala wote wa Magufuli. Hivyo Bwana Kigogo ilimlazimu akimbia Tanzania na kupewa hifadhi ya ukimbizi katika nchi ya Uingereza, na kwa mujibu wa sheria za Uingereza, kwa kiasi fulani fedha zake za kujikimu na fedha za kulipia nyumba alipata kutoka katika ruzuku ya serikali ya nchi hiyo ambayo kimsingi ni fedha za walipa kodi wa Uingereza. Mbali na Uingereza, pia Bwana Kigogo amepokea misaada mingi kutoka shirika la Marekani la Ford Foundation. Na ilipofika Machi 17 ya mwaka 2021, Tanzania ilikumbwa na msiba mkubwa wa kitaifa. Rais John Pombe Magufuli alifariki dunia akiwa bado yupo madarakani, na siku mbili baadaye, yani Machi 19, makamu wake wa rais wa kipindi hicho aliyekuwa ni Samia Suluhu Hassan aliapishwa rasmi na kuwa rais. Baada ya hapo mambo yakaanza kubadilika. Rais huyo mpya alianza mazungumzo na wapinzani mara moja. Aliwatoa wote waliokuwa wamefungwa gerezani na kuwafutia mashtaka ya kisiasa. Wafanyabiashara ambao nao walikuwa wameteswa na kukwapuliwa mali zao wakati wa Magufuli, basi pasipokuwa na shaka walirudishiwa mali zao zote na amani yao, uhuru wao na haki. Mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa pia nayo ikaruhusiwa tena. Hivyo kutokana na hatua hizi ambazo rais mpya alizichukua, watu wote waliokuwa wamekimbia wakaanza kurudi, wakirudi kwa kauli mbiu ambayo ilisema nyumbani kumenoga. Hata hivyo, licha ya maendeleo hayo mazuri kwenye haki za kibinadamu ambayo Rais Samia alikuwa ameanza kuyaonyesha, Mlawa yeye aliendelea kuipinga serikali kama vile hakuna lililokuwa limebadilika. Mtazamo wake aliyokuwa nao ulidumu kwa miezi michache na ghafla alibadilika na kuwa mtetezi wa serikali. Na kutokana na umaarufu aliokuwa nao wa mitandaoni, kubadilika kwake kukaonyesha kama ni usaliti na kuwa amefika bei na kununuliwa na wanasiasa pamoja na serikali ya Tanzania. Licha ya kubadilika na kuwa mtetezi wa serikali, Mlawa yeye hakurudi Tanzania kama vile ambavyo wakimbizi wenzake wa kisiasa walivyokuwa wamekwisha kufanya, na badala yake akaanza kuja Tanzania kisiri. Na tangu Rais Samia aingie madarakani, Mlawa amefika Tanzania mara tatu, na mara zote tatu amekuwa akikutana na wanasiasa mbalimbali, wafanyabiashara na wa viongozi wa serikali. Na katika mikutano hiyo amekuwa anauza kukusemea vizuri mitandaoni kama bidhaa kwa kiasi kikubwa cha fedha. Unamlipa kukusema vizuri kwenye mitandao ya kijamii na kukupamba, na pia kuwasemea vibaya mahasimu wako Kwa propaganda mbalimbali na za kutunga. Zingine huwa zinaripotiwa kuwa ni kweli, lakini nyingi ni za uongo. Hata hivyo, sakasaka hilo halijaweza kuishia hapo. Wachambuzi bado wanauliza inakuwaje Mlawa anakuwa na uthubutu wa kuingia Tanzania, nchi ambayo aliondoka na kuomba hifadhi Uingereza akisema si salama kwake. Inakuwaje matendo yake yanakinzana na imani yake? Na mara zote jibu limekuwa ni hilo hilo, kwamba yeye amekuwa akiingia nchini kwa kificho na kuwaficha idara ya uhamiaji ya Uingereza kwamba haji Tanzania bali anaenda Kenya. Anachofanya ni kuwa uaga Uingereza kuwa anakwenda Kenya. Akifika Kenya anachukua usafiri na kuvuka mipaka ya Kenya kuingia Tanzania. Na mara nyingi jambo hili hulifanya kwa siri, hutumia mara zote mpaka wa Horohoro mkoani Tanga, na anapovuka mpaka agonge mihuri katika pasipoti zake ili asionekane kabisa kwa alikuja Tanzania. Lakini baadhi ya wanaharakati wameliona jambo hili, utapeli mkubwa na uhalifu ambao Bwana Kigogo anaufanya, hivyo wameamua kuishinikiza idara ya uhamiaji ya nchini Uingereza kumfutia Mlawa hisani ya ukimbizi ya kuishi Uingereza na shirika la Marekani la Ford Foundation ambalo awali lilikuwa likimpa misaada na tayari limemuondoa katika orodha yake ya wanufaika wa misaada hiyo. Awali lilimpa msaada wa zaidi ya dola 15,000 sawasawa na shilingi milioni 35 za Kitanzania kila alipokuwa na uhitaji. Safari yake ya mwisho Bwana Kigogo kuja Tanzania ilikuwa Januari ya mwaka huu, na safari hiyo ilirekodiwa kama ifuatavyo. Januari 5 ya mwaka huu aliondoka katika uwanja wa ndege wa Heathrow jijini London akiwa abiria kwenye ndege namba QR006 ya shirika la Qatar na kuelekea Doha. Alipofika Doha akabadili ndege na kuelekea Nairobi, ndege namba QR 1335 ya shirika hilo hilo. Alitua Nairobi Januari 6 saa 1 dakika 20 asubuhi. Kutoka Nairobi alitumia usafiri wa gari binafsi na kufanikiwa kuvuka mpaka wa Horohoro mkoani Tanga kisha kuingia Tanzania bila kugonga passport muhuri mpakani. Alikuja moja kwa moja hadi Dar es Salaam, na kati ya tarehe 7 mpaka 13 mwezi huo huo wa kwanza alifanya mkutano wa kificho na wanasiasa na viongozi mbalimbali, na baada ya mikutano hiyo akarudi tena Nairobi kwa barabara. Nairobi akapanda ndege ya shirika la Qatar na kurudi Uingereza kupitia Doha. Aliondoka Nairobi tarehe 14 Januari saa 4 usiku katika ndege namba QR 005. Katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, Bwana Kigogo amejibadili kutoka kuwa mwanaharakati hadi kuwa tapeli na mhalifu wa mtandaoni. Mfano, katika akaunti yake rasmi ya ukurasa wa Twitter ambayo inajulikana kama Kigogo 2014, amejitangaza kuwa yeye anazisemea vizuri kazi za Rais Samia Suluhu Hassan, lakini mambo yamekuwa tofauti. Uchunguzi unaonyesha kuwa Bwana Kigogo anazo akaunti zaidi ya 100, ikiwemo akaunti ya Tanzania Leaks, Insight Factors TZ na Tanzania Whistleblowers Group ambazo yeye amekuwa akizitumia kumshambulia rais, familia yake na serikali ya Tanzania. Utaratibu wake ni kwamba akisha kushambulia katika akaunti hizo kwa propaganda za uongo, huja kwa mlango wa nyuma na kuwaomba watu hao hao wampe fedha ili yeye aweze kushughulika nazo akaunti hizo hizo ambazo yeye amezitumia kukutukana, ikiwemo kuzidukua kana kwamba sio za kwake. Vyanzo vinaeleza kwamba huchukua kati ya shilingi milioni 10 hadi milioni 50 kwa vitendo hivyo hivyo ambavyo kimsingi ni uhalifu dhidi ya wahanga wake. Na pia Bwana Kigogo anatoa huduma za kusema vibaya maadui za wanasiasa. Anachokifanya yeye ni kupendekeza kwako kwamba fulani ni adui yako, na anatafuta taarifa za kuweza kukuthibitishia, na kama ukiingia kingi, basi atakuomba fedha ili aweze kueneza propaganda za uongo dhidi ya huyo mtu ambaye yeye ameshakuthibitishia kwamba wewe ni adui yako, iwe kisiasa au kwenye biashara. Na mbali ya haya, Tayari mpaka sasa Bwana Kigogo ameshavujisha taarifa nyingi za wenzake ambao mwanzoni walikuwa wanafanya kazi pamoja na kujiita wanaharakati. Ni dhahiri kwamba Bwana Kigogo hivi sasa anajiingizia fedha nyingi kutokana na kazi hiyo ambayo yeye ameichagua. Sidhani kama anahitaji tena hisani ya Uingereza ama misaada ya ulipa kodi wa nchi hiyo kuendelea kuishi Uingereza. Pengine ni wakati sasa wa vyombo vya ulinzi na usalama vya Tanzania na Uingereza kuanza uchunguzi juu ya bwana huyu ili hatua kali za kisheria zichukuliwe, ikiwemo Uingereza kumfutia hadhi ya ukimbizi wa kisiasa inayompa haki ya kuishi Uingereza. Na ni wakati wa umma kupuuza mambo yoyote ama jambo lolote ambalo linaanzia kwa Bwana Kigogo. Makala hii imeandikwa na kuandaliwa na Taifa Daily. Imesimuliwa kwako na mimi AUGUSTMUCHKNOW kwa udhamini mkubwa wa Rubaba TV. Cha kufanya ni kusubscribe, kulike video na kushare kwa marafiki zako ili wote msiweze kupitwa na vipindi kama hivi muda wowote tutakapokuwa tumeviweka hewani. Asante na karibu tena.